Katika mitandao ya kijamii ambapo tunaona team Zari wanasema kwamba Tanasha ni mzuri sana, lakini tunaona huwezi kumfananisha na Hamisa Mobetto. Yaani uzuri wa Tanasha Donna Oketch huwezi kufananisha na Hamisa Mobetto. Sasa ngoja nikuelekeze kitu ambacho kimeweza kutokea. Kuna shabiki mmoja ameandika kwamba Tanasha she's so beautiful more Hamisa Muchawi. Tanasha akaika love pamoja na fire, akaandika Tanasha, we tell you from before, don't make a friend with Hamisa, she mchawi. See much he will do everything you leave Diamond, leave you when we know Hamisa well. Au sio? Sasa ni kwamba update inamaanisha kwamba Tanasha aliwahi kupewa warning pamoja na Team Zari kwamba asitengeneze urafiki na Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa Mobetto hampendi Tanasha, lakini pia hapendi maendeleo ya Tanasha. Kwa hiyo basi ni kwamba amepewa ushauri kwamba aachane na Hamisa haraka sana kwa sababu yeye ndiye aliyesababisha Diamond na yeye Tanasha kuachana. Na akaandika kwamba tulikwambia mapema lakini haukuelewa. Lakini wewe umemwacha Diamond, lakini sisi tunamjua vizuri Hamisa Mobetto. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba yani huyu mtu ni mtazamo wake, na anasema kwamba inawezekana pengine Tanasha Donna Oketch hamfahamu vizuri Hamisa Mobetto. Sasa ngoja nikuibie siri moja. Ni kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Zari tunaona naweza kusema kwamba ni watu ambao hawapatani hata kidogo, kwa sababu yeye ndiye aliyesababisha penzi la Diamond pamoja na Zari life. Yaani Zari pamoja na Hamisa hawapatani. Kwa hiyo kwa sababu Hamisa alitumwa na Mama Dangote kumfanyia figisu Zari ili aachane na Diamond. Sasa kipindi hicho wakati Zari pamoja na Diamond penzi limenoga kweli kweli wali nazi, ni kwamba tunaona Hamisa alikuwa hataki kabisa penzi la Zari pamoja na Diamond kuwepo, na alichokifanya akatumia kila mbinu, kila aina ya ujanja kuweza kunasa ujauzito. Sasa alivyonasa ujauzito, mwisho wa siku Zari alipokuja kujua kwamba Diamond ana mtoto nje ya ndoa, tunaona akaweza kuachana na Diamond. Basi waleteana songo mbingo za hapa na pale, lakini mwisho wa siku tukaona wakaweza kuachana. Sasa huyu shabiki anasema kwamba Tanasha ni mzuri sana, lakini ni mzuri kuliko Hamisa. Lakini walimwambia, manake wanajaribu kumkumbusha, bwana, tuliwahi kukwambia kwamba usi make friend with Hamisa. Sasa kilichokuja kutokea ni nini? Ni kwamba Diamond amelose interest kwa Tanasha kwa sababu ya makosa ya Hamisa Mobetto. Kwa hiyo inawezekana pengine lisemalo lipo kama alipo laja, pengine Diamond kutoelewana na Tanasha Donna Oketch ni kwa sababu ya ukaribu alionao yeye kati Tanasha pamoja na Hamisa, yani ule urafiki kati yao. Sasa ni kwamba kilichotokea ni kwamba yani Team Zari wanajaribu kumwambia Tanasha ajaribu kurudi nyuma, aachane kabisa urafiki pamoja na Hamisa Mobetto, kwa sababu urafiki na Hamisa Mobetto ndio unaofanya hata Diamond asiweze hata kutoa pesa za matumizi ya mtoto. Sasa sijui kama ina ukweli ndani yake, lakini kwa kinachoonekana ni kwamba Team Zari wanampa onyo kali sana za Tanasha kwamba ajaribu kuangalia ukaribu wake pamoja na Hamisa utamsaidia kitu gani. Sasa kilichotokea, tunaona hata sisi Mtoto Media tunaangalia vizuri, tunaona kati ya Hamisa pamoja na Tanasha tunaona ni kama hakuna ule muunganiko ambao ulikuwepo kipindi cha nyuma, yani zile kukomentiana hapa na pale, lakini pia tunaona ule upendo ule kuwepo hapo awali tunauona kwamba haupo, na inawezekana pengine Tanasha amegundua kwamba hao wanachokizungumza ndugu zangu, inawezekana kabisa kwamba wana ukweli ndani yao, au sio? Wana ukweli ndani yao, kwa sababu inawezekana Inawezekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ameshagundua makosa ambayo alikuwa ameyafanya, na ndio maana tunaona kwa hiyo wameadmit kabisa kwamba Team Zari kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba ni msichana mrembo. Sasa wa kwanza kucomment katika hii picha alikuwa ni Nandy, akaandika cute, na Tanasha naye pia akaweza kureply na kuweka kopa pamoja na busu matata sana. Na yeye pia Zura akaja kuandika hashtag mod Tanasha Donna. Team Zari akaandika wakaweka emoji ya kopa. Kwa hiyo yeye pia wanafuatilia kwa umakini zaidi, na siku zote wanakuambia adui mwombee njaa. Mwingine akaja hapa akaandika you are so beautiful. Mwingine akaandika get your bag queen. Mwingine ndo akaja hapa kutoa hayo maoni yake. Mmoja akaandika what happened to their friendship. Mwingine akamjibu hapa, mwingine akacomment na kusema umesema nini, Tanasha can be friend with anyone she like, she doesn't believe in uchawi. Kwamba umesema nini, Tanasha can be friend with anyone she like, she doesn't believe in uchawi. Kwamba umesema nini, Tanasha anaweza kuwa rafiki wa kila mtu na yeye haamini katika uchawi, ndo maana yake. Mwingine akaandika mwingine, as much as I love Tanasha, keep your mouth out of Hamisa. Au sio? Kwa maana yake ni kwamba the way inavyomkubali Tanasha, muache kabisa mdomo wako kutoka kwa Hamisa. Mwingine andika kwamba Tanasha finish from Diamond, kwamba ameshamaliza kutoka kwa Diamond. Mwingine kaandika before you learn to advise someone you can learn how to write. Mwingine anasema kwamba I don't have wakawa wanabishana hapa. Mwingine kaandika mashallah cutest. Mwingine kaandika kwamba peace ya Diamond. Mwingine kaandika nyeuku kumenoga. Kwa hiyo wewe mpenzi mtazamaji, lakini pia unafuatilia habari zetu katika channel yako pendwa ya Mtoto Media, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na uhusiano wa Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto? Na je, una lipi la kucomment kati yao kama urafiki? Kwa sababu tunaona Team Zari wameweza kumpa onyo kali sana Tanasha na kusema kwamba ili mambo yake yaweze kufanikiwa siku zote inabidi akubali kuwa mbali kabisa na Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa Mobetto tunaona labda pengine ndio sosi ya matatizo katika familia ya Diamond. Inawezekana pengine ndio maana tunaona hata familia nzima haimpi airtime kama inavyokuwa kwa Tanasha pamoja na Zari. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.